Ni matumaini yangu kuwa tutaendelea kutumia taaluma yetu kwa kuandaa vipindi vyenye tija kwa jamii na kuchochea maendeleo ya nchi, ikiwa ni pamoja na kuzingatia matumizi sahihi ya lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Kiswahili kwa sisi wa Tanzania kinakabiliwa na changamoto tatu. Moja, tumeanza kufubaza Kiswahili. Tanzania tumeanza kufubaza Kiswahili kwa kuyafanya maneno ya kawaida ya Kiswahili kuyapa maana isiyostahili na hivyo kuwafanya watu waache kuyatumia. Lakini tumeanza kuwa na changamoto ya kudumaza Kiswahili, maana ya kuwa legelege au wavivu wa kutumia utajiri wa lugha ya Kiswahili na kurudia maneno yale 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 kwa kila jambo, wakati lugha ya Kiswahili ina utajiri mkubwa sana wa msamiati, yani vocabulary, na ina utajiri mkubwa sana wa istilahi, yani nomenclature. Lakini tatizo ambalo sasa limeanza kuwa sugu ni kubananga Kiswahili. Tunakibananga Kiswahili, tunaanza kusema huyu na sio huyu, huyo na sio huyo, hapa na sio hapa, ana na sio hana. Na kuna mtu aliwahi kuniletea ujumbe, ana shida, anasema hana, akasema ana, nikamwambia kumbe unacho. Maana unaposema ana, kumbe unataka kusema ana, maana yake unacho. Kwa tunabananga Kiswahili na matokeo yake watumiaji wa lugha nyingine za Kiswahili katika nchi wanazozunguka wameanza kusema Watanzania ni wazungumzaji wa Kiswahili, lakini sio mahiri tena wa Kiswahili fasaha na sanifu. Kwa tuache kubananga Kiswahili, tuache kufubaza Kiswahili, tuache kudumaza Kiswahili. Na wabanangaji wakubwa wa Kiswahili ni watangazaji wasio kuwa makini katika matumizi ya lugha kwa mbwembwe na harara ambazo zinaishia kufubaza na kudumaza na kumananga Kiswahili. Wako watangazaji wakongwe hapa, walifundishwa matamshi, walitumia kamusi kuwa na hakika neno wanalolitumia ni neno sahihi, na walipokuwa na wasiwasi walipiga simu, na wakati huo hazikuwa hizi za mkono, zilikuwa ni zile zile za kukoroga BAKITA, ili kujua neno hili ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo vyombo vya habari na hasa vya utangazaji vina mchango mkubwa sasa kusahihisha makosa, na mimi ningetamani sana vyombo vyetu vya redio na television, kabla ya baada ya habari na baada ya habari, kuwakumbusha Watanzania hakuna huyu ni huyu, ili ile herufi H irudi tena. Tatizo hilo lilikuwa la kona moja ya Tanzania. Kwa lugha yao ya asili hawana hechi, ndio maana walikuwa wanaidondosha hechi. Sasa limekuwa tatizo la nchi nzima, na hilo janga litaigharimu Tanzania kuacha kuwa ndio nchi kinara ya Kiswahili fasaha na sanifu. Hiyo pamoja na yote hayo, nimeona hili leo nilisisitize, watangazaji wa redio, watangazaji wa television, mna jukumu kubwa ya kuhakikisha Watanzania wanarudi tena kuongea Kiswahili fasaha na sanifu.
Katika mkutano huu wadau watapata mawasilisho ya makala kama 7 hivi. Hapa watajifunza kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi na tungependa utangazaji usikwaze tukio kubwa la kitaifa. Kwa hiyo kutakuwa kuna wasilisho kuhusu masuala ya uchaguzi, kutakuwa na wasilisho kuhusu masuala ya utengenezaji bora wa vipindi, kutakuwa kuna mawasilisho kuhusiana na teknolojia za kisasa, akili unde, kutakuwa na mawasilisho kuhusiana na masuala ya siasa, maanake mwaka wa uchaguzi pia masuala ya siasa yatakuwepo, lakini pia na mambo mengine ya uwezeshaji wa uwekezaji katika sekta ya utangazaji. Na haya yote yanalenga kutuimarisha Ili tuweze kufanya kazi hii vizuri zaidi.
Nipende kuwafahamisha pia kuwa TCRA iko katika hatua ya mwisho ya kutumia utaratibu wa kukusanya takwimu za utangazaji kupitia mifumo ya TEHAMA. Takwimu hizi ni muhimu ili tuweze kuwa tunafanya tathmini ya mwenendo wa sekta ya utangazaji. Mtakuwa mnafahamu na nafikiri mtakuwa mnafuatilia, kila baada ya siku 90 mamlaka huwa inachapisha takwimu zinazoonyesha mwenendo wa sekta zote tatu, yani sekta ya mawasiliano ya simu na internet, sekta ya utangazaji na sekta ya posta. Tungependa zile takwimu ziwe ni halisi, zina uhalisia, ili tuweze kutoa picha pana na ambayo itaweza kuleta tija kwenye nchi yetu ambayo ina uchumi unaokua kwa kasi sana. TCRA inaomba ushirikiano mkubwa kutoka kwenye vyombo vyote vya utangazaji ili tuweze kurahisisha ukusanyaji wa takwimu hizo na kwa wakati. Katika zoezi la utafiti kuhusu sekta ya utangazaji linaloendelea, mshauri mwelekezi alibainisha pia kuna mapungufu makubwa kutoka kwenye vituo vingi vya utangazaji ya kutohifadhi hizi takwimu, na ndio maana tunachukua hii advantage ya kuwa na TEHAMA kuweza kurahisisha ukusanyaji wa takwimu hizi. Vituo vingi vimeshindwa kuainisha mapato pia na matumizi, hususan yatokanayo na matangazo ya biashara na ufadhili wa vipindi. Hili sio jambo jema na halileti tija katika kushughulikia hizi changamoto ambazo tunazo. Sababu ili tupate majawabu halisi lazima tuwe tuna uhalisia wa takwimu na data ambazo tunazo. Kwa hiyo natoa rai kwa vituo vyote vya utangazaji kuweka utaratibu wa kuhifadhi takwimu zote, lakini pia kutoa ushirikiano unaotajwa kama nilivyosema hapo awali.